بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. في باب ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح، فكيف إذا عبده. مناسبة الباب لكتاب التوحيد. Huu mlango una munasaba katika kuutaja katika kitabu Tauhid. Babu ma jaa, yani min al-adilla wan-nusus, zile zilizokuja katika dalili na nusus kuonyesha at-taghlid, makameo makali aliyopewa man abada Allah inda qabri rajulin salihin, yule mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi la mtu mwema. Kaifa idha abadahu, vipi lau kama atamwabudu yule maiti. Amekemewa makamio makali yule anayemwabudu Allah katika kaburi la mtu mwema, vipi lau kama atamwabudu yule mtu mwema. Wa munasaba wa huu mlango hiya bayanu anna ibadata Allah inda al-qabri wasilatun ila ash-shirki al-munafi lit-tauhid, kubainisha kuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kaburi ni njia inayopelekea katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, shirki ambayo ni kinyume na huchangua tauhid. Qala fi sahih an Aisha anna Umm Salamata radhiyallahu anha ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور. أم سلمة رضي الله عنها أم المؤمنين هند بنت أبي أمية، jina lake ni Hind bint Abi Umayya. Na Ummu Salama aliwahi kufanya hijra ya kwenda Habasha, Ethiopia, pamoja na mume wake Abu Salama radhiyallahu anhu. Alipofariki Abu Salama akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hind bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, Umm al-Mu'minin Umm Salama radhiyallahu anha alifariki katika mwaka wa 62 baada ya hijra. Aisha radhiyallahu anha asimulia na kusema anna Umma Salama ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة وما فيها من الصور. Alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi maradhi mautihi, katika maradhi ambayo alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtajia kanisa, kanisatan bifathi al-kaf wa kasri an-nun, ma'badu an-nasara, ni maabadi ya manasara, ni manasara hufanya ibada katika kanisa. Na haya kuyataja Ummu Salama ni kama kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na wewe pia ukifariki tutafanya kama walivyofanya hao watu wa kanisa. Wama fiha min as-suwar, ndani yake kulikuwa na mapicha ya michoro ya wale watu wema wao ndani ya kanisa lao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ulaika, na hii yaja bifathi al-kaf wa kasriha, waweza kusema ulaika, kadhalika ulaiki, sababu wazungumza na mwanamke. Ulaika kusudia wale watu, kadhalika ulaiki. Ulaika idha mata fihim ar-rajulu as-salih au al-'abdu as-salih, wallahu a'lam, ni shakku min ar-rawi, kama mpokezi ana shaka. Ulaika idha mata fihim ar-rajulu as-salih au al-'abdu as-salih banaw ala qabrihi masjida, wale uliowaona huko Habasha, ilikuwa anapokufa mmoja katika watu wema katika wao ama mja mwema katika wao, banau ala qabrihi masjida. Sikilizeni vizuri hadithi. Hujenga kwenye kaburi lake msikiti. Kuna shubha ambayo huitumia makhurafi, na hii shubha yasikitisha, manake maana yake ni kama wataka kumfundisha Kiarabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shubha gani hiyo? Wasema kuwa vipi tutakatazwa sisi kuweka makaburi ndani ya misikiti, wakati kufanya hivyo sisi hatujajifananisha na Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Sasa wao husema kwani Mayahudi na Manasara wanapoabudu kuitwa misikiti? Si mfahamu pale wanapoabudu kuitwa misikiti. Ili neno wapenda kulitumia, au hii shubha wahia wapenda kuitumia. Masajid yatumika pia katika lugha ya Kiarabu kukusudia sehemu za ibada, sehemu wanazofanya ibada. Yaweza kuwa ni kanisa, yaweza kuwa ni sinagogi linalokusudiwa. Na hapa Mtume sallama antajiwa kanisa kwa jina. Dhakarat, yani Umm Salama sema anna Umm Salama dhakarat li Rasulillah sallama kanisatan. Kwa hiyo amesikia neno kanisa, lakini katika kumweleza Mtume sallama akamwambia ulaika idha mata fihim ar-rajulu as-salih au al-'abdu as-salih banaw ala qabrihi masjidan. Kwani nitajua msikiti hapa, nitajua kanisa, kwa kumaanisha ni kitu kimoja.
Yakusudiwa hiyo hiyo iliyotaja. Kwa usiseme kwa kuwa wetu ni msikiti yafaa kuweka kaburi, lakini ingelikuwa tunjenga kanisa. Na lini Waislamu walijenga kanisa wakaswali ndani ya kanisa, ama wakajenga sinagogi? Waislamu wajenga misikiti, sehemu zao za ibada. Na wakiwa watajenga waweke makaburi au kwenye kaburi la mtu mwema, basi hakuna tofauti katika kitendo chao hicho baina ya wao na nani, na manasara walivyofanya. Qala alayhi salatu wassalam, wasawwaru fihi tilka suwar ay allati dhakarat Umm Salama, kisha huweka yale mapicha ambayo wewe umeyataja. Qala ulaika shiraru alkhalqi inda Allah, hawa ni watu waovu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiki kitendo chao walichokifanya ni watu waovu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadithi kwa katika Bukhari na Muslim, sahih kabisa. Kuna aya katika Qur'an yasadikisha vitendo vya watu waovu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Kuna adilla ambazo ni mutashabih, bimaana haziko wazi mpaka zibainishwe na dalili nyingine. Ahlul bid'ah na watu wa batil kwa kijumla watawacha kila dalili ya Qur'an ambayo iko wazi, wataenda kufuata mutashabihat, hata lile jambo likiwa wazi kiasi gani. Niliwapigia mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake hakuna ibada ambayo amewalaumu sana washirikina kuwa wameipeleka kwa asiyekuwa yeye kama ibada ya nini? Ya dua. Katika ibada zote hii ibada ya dua ameizungumzia sana Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na vichunguza mpaka kufikia kusema waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Na aya nyingi nyingi sana, wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na nyinginezo katika ayat zinazozungumzia kuwa dua anastahiki kupelekewa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mmeziona vizuri? Kila mahali katika Qur'an utapata yazungumzia kuhusu hii zaidi, kuhusu hii dua. Hakuna ibada imezungumziwa zaidi kama dua. Tizama, kuna tukio alieleza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, ambao nafikiri nishawahi kuwatajia, kuwa mmoja katika ahlul bid'ah ni mutasawifa ambao wamepatikana na mtihani wa kuabudu makaburi. Amwambia mmoja ami, lakini min ahli tauhid, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama, amewacha aya zote ziko wazi kabisa, aenda kwenye aya wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hivyo ikiwa mashahidi wako hai kwa Mola wao, basi mitume uhai wao ni mkamilifu zaidi kuliko mashahidi. Kwa hivyo yajuzu kwetu sisi kuwaomba mitume sababu wako hai, si maiti. Fahamu. Na mawalii pia wana daraja kubwa, kwa hivyo watakuwa hai kuliko mashahidi. Kwa hivyo yafaa kuwaomba.
Mwana shubha aliyoileta, amewacha aya zote katika Qur'an zinazokataza kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala dua, akafuata hii aya. Yule ami kwa fitra, Sheikh Abdul Razzaq asema kwa fitra yake, sababu ni mtu wa tauhid, akamwambia lakini hebu isome vizuri hiyo aya. Aya yasema bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, yani wao wapewa riziki na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ma qala Allah yarzuqun, Allah hakusema ni wao wanaotoa riziki, amesema yurzaqun, wao wapewa riziki. Fanahnu nas'alu alladhi yarzuquhum, kwa sisi tumuomba yule anayewapa riziki, hatuwaombi wao ambao wapewa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoja aya ikisema yarzuqun, tutakuja kuwaomba na sisi. Tizama hii shubha wahia aliyoifuata huyu msufi, akawacha aya zote katika Qur'an zinazozungumzia yani ushirikina wa washirikina kuwa zaidi huko katika kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndivyo ilivyo. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Na hivi ndivyo ilivyo katika suala hili letu tunalozungumzia hapa, suala la kujenga misikiti juu ya makaburi. Ukiwatizama hawana hoja ya maana hata moja, hakuna hoja katika hili, sababu hadithi ziko wazi, lakini watafuata chocho, hata kama hadithi maudhu pia. Almuhimu watunge wao, watunge ili mradi iingiane ile bid'a wanaotaka kuifanya. Nitakupa mfano wa hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia fadhila ya raudha katika msikiti wake akasema, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna. Hii ndiyo hadithi sahihi. Jamaa kwa kutaka bid'a yao kuiingiza lazima wakatunga lafdhi ma baina qabri wa mimbari raudha min riyadil janna, lafdhi kutoka katika baiti mpaka akasema qabri. Lakini fahamuni kitu kimoja, Mtume salama azungumza haya maneno akiwa yuko hai. Alijuaje kuwa kaburi lake litakuwa pale, wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itakufia katika ardhi gani. Almuhim, hii lafdhi haikuthubutu katika hadithi, haikuthubutu sanadan, haikuthubutu kadhalika maanan, makosa. Hawezi kuzungumza aliyokuwa hai neno kama hili wakati ambapo hajui. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itafariki wapi, lakini lazima ingie nini, lile kaburi limetajwa, kwa hivyo ilikuwa ule msikiti utajengwa juu ya kaburi. Allah, almuhim yani ipitishe tu. المعنى الإجمالي هنا قال فهؤلاء جمعوا بين الفتنتين، هاو wamekusanya baina fitna mbili, fitnat alqabr wa fitnat altamathil, fitna ya kuadhimisha makaburi na fitna ya mapicha na masanamu. المعنى الإجمالي للحديث قال العلامة الفوزان حفظه الله أن أم سلمة وصفت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مرض موته ما شاهدته في معبد النصارى من صور الآدميين. أم سلمة رضي الله عنها alimsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi ya mauti yake kile alichokiona katika maabadi ya manasara katika picha za wanadamu zilizowekwa katika kuta za lile kanisa. فبين صلى الله عليه وسلم السبب الذي من أجله اتخذوا هذه الصور.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha sababu iliyowapelekea hao watu kuweka zile picha. Wa huwa alghuluw fi ta'dhim as-salihin, nao ni kutupa mipaka katika kuwaadhimisha watu wema. Mimma adda bihim ila bina'i almasajid ala quburihim wa nasb suwarihim fiha, jambo ambalo liliwapelekea wao kujenga misikiti au makanisa juu ya makaburi yao na kuweka yale mapicha walioyaweka. ثم بين حكم من فعل ذلك بأنهم شرار الناس. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha hukumu ya mwenye kufanya kitendo kama hicho kuwa ni katika watu waovu, watu washari kabisa. لأنهم جمعوا بين محظورين في هذا الصنيع, kwa sababu katika kitendo chao hiki wamekusanya baina ya mambo mawili ambayo yote mawili yamekatazwa. Huma fitnatul quburi biitikhadhiha masajid, kosa la kwanza ni fitna ya makaburi kwa kuyachukulia ni misikiti. Wa fitnatu ta'dhimi at-tamathil mimma yuaddi ila shirk, na fitna ya kuadhimisha masanamu na mapicha, jambo ambalo lawapelekea watu katika shirk, waliyadhu billah. Na haya maneno ya mwisho, fahaulai jama'u baina alfitnatayn fitnat alqubur wa fitnat altamathil, hadha min kalam Sheikh alislam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Katika maneno ya Sheikh alislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ذكره المصنف كالتوضيح لمعنى الحديث، ameyataja المصنف kama kubainisha maana ya hii hadithi. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه الدلالة الواضحة على المنع من عبادة الله عند قبور الصالحين واتخاذها مساجد. Kuna dalili ya wazi kabisa ya makatazo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika makaburi ya watu wema na kuyachukulia makaburi ni misikiti. Tizama hawa manasara walikuwa wakiabudu ndani ya makanisa, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu ambayo wamejengea misikiti yao juu ya makaburi ya watu wema, kisha wakaweka mapicha waliyoweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa ni katika watu waovu kwa sababu ya hiki kitendo alichokifanya. Kwa hivyo hapa kuna dalili ya wazi ya makatazo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika makaburi ya watu wema na kuyachukulia ni misikiti, lianna dhalika min fi'li nasara, kwa sababu kitendo hicho ni kitendo cha manasara. Kwa Muislamu haijuzu kuwaiga katika hili. Waman fa'alahu fahuwa min shirari alkhalqi, na yeyote mwenye kufanya hivyo atakuwa ni katika watu waovu kabisa. Ma yustafadu min alhadith: awalan, المنع من عبادة الله عند قبور الصالحين, makatazo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika makaburi ya watu wema. Li'annahu wasilatun ila shirki wa huwa min fi'li an-nasara, kwa sababu ni njia inayowapelekea watu katika shirk na ni kitendo cha manasara. ثانيا التحدث عما يفعله الكفار ليحذره المسلمون, kuzungumzia yale wanaoyafanya makafiri ili waislamu watahadhari kutokamana na kuwaiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimueleza Ummu Salama kile walichokuwa kikifanya manasara wa Habasha ili kuwaonya watu wasije wakawaiga.
ثالثا التحذير من التصوير ونصب الصور لأن ذلك وسيلة إلى الشرك. Tahadhari kutokamana na mapicha haya na kuweka mapicha, kuyabandika. Kuna baadhi ya watu katika majumba yao ukiingia ameweka picha yake ama ya baba yake ama ya babu yake, au wengine picha aina mbalimbali tu, bora aweke ya mtu fulani katika watu wanaoadhimisha, kaona ameweka ile picha. Kwa hiyo tutahadharishwa katika hii hadithi kutokamana na kitendo hiki, lianna dhalika wasilatun ila shirki, sababu ni njia inayopelekea watu katika shirki, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Na mara nyingi utapata baadhi ya watu wakisema sasa shirki vipi bwana, si mimi najua hii picha tu. Uislamu haukuangalii wewe, Uislamu waangalia kule mbele, kile kizazi kitakachokuja baada yako, kwa sababu kwa kitendo kama hiki ndio watu wa Nuh waliingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walipotengeza yale masanamu hawakuyatengeza kuyaabudu, waliyatengeza kwa sababu ya ukumbusho. Tukiwaona tukumbuke ibada zao na wema wao na ukarimu wao, na sisi tuwe kama wao. Lakini ilmu ilipoondoka, kile kizazi kinachokuja kule mbele, shetani akawaambia kuwa babu zenu walikuwa wakiwaabudu hawa. Mambo yakabadilika. Kwa Uislamu waangalia kule mbele, hawaangalii sasa. Na sasa pia hatuwezi kuaminisha kuwa watu hawawezi kupatwa na fitna hii, na tuwaona leo. Na hili jambo la mapicha hili, mimi naona kama watu wamepata kama kichaa kichaa hivi. Kuna watu kama vichaa, kokote anakokwenda selfie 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 selfie, apiga huku apiga huku huku. Kuna watu kila siku katika maisha yake, kila siku lazima ajipige mapicha na iposti bwana, naipeleka hivyo. Lakini hajipigi picha akiamka, namna sura yake ilivyokuwa mbovu. Hajipigi picha wakati waamka, ile waamka, hebu jipige wakati waamka, watu wakuone sura yako ilivyo. Na wengine maisha yao yote ukiyataka, ingia tu kwenye sijui vitu gani vile, utamwona sasa nala huu shamba yote uacha lini huu, mimi nala sasa, sasa nenda kazini hivi, sasa mimi hapa ndipo sijui naenda kula lunchi. Nani ankwambia anandaa ataka kuona wala? Wengi wakajitia kwenye hasad, wengine wakajitia kwenye ain ya watu wanavyowaona. Si kila mtu ana zile neema ulizonazo, na wengine za uongo haswa, si kweli. Na wengi ukiwaangalia hawa watu wa selfie selfie ni wale washamba washamba, akienda hoteli hivi labda pengine ampita tu, hata maji yake hawezi kununua ile hoteli. Subutu ataingia akae pale ndani, ajipige picha pale ndani, mimi niko hoteli fulani, eating lunch, meza tupu, hamna kitu. Eti akiulizwa sema nasubiri, nilikuwa nasubiri chakula chaletwa. Huyu alikaa akapiga picha kisha akatoka. Haya yafanyika, yani watu wamepatwa kama na kichaa na hii dhambi. Kutoka dharura watu wakaleta ukumbusho, mwisho sijui wameleta vitu gani leo. Na yasikitisha sana wallahi. Na mengi wallahi, mengi katika mambo ya sihr leo wanaofanyiwa watu, sikiliza vizuri, ni kupitia haya mapicha. Na mengi katika mambo ya hasadi yanayowapata watu na aini inayowapata watu leo yatokamana na haya mapicha watu wanazozipiga katika neema Allah alizowaruzuku. Na mifano iko mingi. Kwa watu wachunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza, na akikataza jambo kuna hikma kubwa sana ndani yake. Rabi'an, أن من بنى مسجدا عند قبر رجل صالح فهو من شرار الخلق وإن حسنت نيته. Mwenye kujenga msikiti juu ya kaburi la mtu mwema, basi yeye ni katika watu waovu, hata nia yake ikiwa ni nzuri. Na wakati mwingine aweza kuwa yule mtu si eti ni mtu mwema na mambo makubwa, mtu wa kawaida tu, pengine labda alijenga ule msikiti, basi kaburi lake akahusia liweko pale ndani. Baada ya muda, kizazi kinachokuja kimeona kaburi limejengewa ndani ya msikiti. Sasa pale ndio kuanza kutungwa visa. Sisi twasikia alikuwa mtu mwema huyu, kumbe mtu alikuwa uza papa, hata habari hana na dini. Pengine mtu hayumo kabisa, hayumo, hata hakuchangia mchango katika dini. Taiba aweza kuwa yeye na mambo yake na Mungu wake, lakini kusema alikuwa mwema, alikuwa akifanya hivi, hapa aliomba fulani akapata kile, na huyu alifanya hivi akapata hiki. Sasa kuanza kutungwa vitu kama vile Mackinnon Road. Hebu tudanganyeni jamaa, si wale walikuwa wakijenga jenga ninio reli, hatuambiwa huyu alikuwa mtu mwema, sijui treni ikifika hapa yasimama iendi, hatujaona ikisimama hata siku moja. Yani wakawa watunga visa vya ajabu mpaka yale makaa yanayofukiziwa pale, yale makaa yakifukiziwa, yale majivu yanayobakia hupiganiwa yale majivu. Kwa yale majivu ni dawa ya mgonjwa kadhaa, dawa ya ugonjwa kadhaa, dawa ya ugonjwa kadhaa. Allahu almusta'an. Yote haya yaja kwa nini? Imetokamana na watu kujenga msikiti juu ya lile kaburi na kulijengea lile kaburi, ikajenga sura kuwa huyu mtu ana mambo ambayo maiti wengine hawana, huyu anayo. Wakati pengine yule maiti alizikwa pale mamia ya miaka, hakuna chochote kilichobakia pale ndani, lakini visa aina mbalimbali vitatungwa. Na binadamu ndivyo walivyo, haraka sana kuwadaika. Lau kama leo mtu kwa mfano atakwenda tu mahali hivi mbali, ajenge tu mfano wa kaburi hivi, hakuna kitu chini, ajenge kisha aweke na msikiti, aondoke arudi baada ya miaka 10 katika kijiji kile, atakuja kusikia visa kuhusu yule maiti ambaye hakuna maiti vya ajabu ajabu. Na haya yashafanyika, na niliwaeleza katika habari mojawapo za nchi moja katika nchi za Kiarabu. Kiufupi, kama sikukosea, ni moja katika hizi nchi za North Africa, nafikiri ni Misri. Kuna kaburi ambalo watu wengi walikuwa wakifanya ziara pale ya kuomba maiti na tawaf na nini. Ikawa imelazimika kwa serikali kuondoa ile sehemu. Basi wakawaambia tutaiondoa, tutaipeleka sehemu nyingine, na huyu maiti pia tutampeleka huko. Yani endeleeni kufanya mambo yenu, kwa sababu waweza kuruka kama vichaa wale. Wao mtolea maiti wake anayemwabudu. Inshallah fanyeni sihri, fanyeni shirki za aina zote, wao habari hawana, simtolee maiti wake pale. Ikifukuliwa ndani kuna kichwa cha ng'ombe, ile skull, mfupa, fuvu lile la kichwa cha ng'ombe ndio kimezikwa pale. Lakini siku zote kabra Bized. Nani? Buzed. Nani wa Buzed? Buzed bagar, ng'ombe Abuzed. Tena mfanyi na tawafu. Nyi mbona mtakuwa masafihi kiasi hiki?